Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Lengo hiki kidogo nilichokuwa nacho muweze kukipata nanyi muweze kuwafikishia wenzenu. Naam, ndugu zangu, leo naleta darasa jinsi ya kutumia dawa. Maana kipindi cha nyuma nilikuwepo naleta darasa kwa njia ya mti au ya mmea, hususan mmea wa mlipu na kadhalika. Nikaa naleta darasa jinsi ya kuutumia katika nyanja tofauti tofauti. Lakini leo tutajifunza mengi zaidi, hususan kwa wale ambao wasiojua kutumia, hususan katika upande wa manuizo na katika kila kipengele ambacho wewe unaweza ukatumia ndani ya dakika moja, dakika mbili, dakika tatu na matokeo ukayapata, au ndani ya siku mbili, inategemea na manuizo yako yalivyo. Naam, leo naleta darasa kwa mti wa mlipu. Kwa hiyo huu ni usembe unauona, ni usembe ambao wa mlipu. Kwa hiyo leo nakuelekeza jinsi ya kuutumia usembe huu ili uweze kupata mrejesho hapo hapo. Naam, pia kabla yote naomba tufahamu kwanza kama ukumbusho juu ya mmea huu wa mlipu, faida zake angalau kiuchache na jinsi ya kuutumia. Naam, faida namba moja ya mmea wa mlipu ni mvuto wa mapenzi. Naam, katika mvuto wa mapenzi, kama unasumbuliwa na shida zozote za mapenzi, aidha umetelekezwa au kuna mwanamke unamtaka lakini yeye anakuwa haelewi swaga, anakuwa anang'ang'ania katika misimamo yake ile ile, staki staki, au kuna mwanaume unamtaka lakini mwanaume yenyewe yuko na misimamo yake ile ile na wewe unamhitaji, basi unaweza ukatumia dawa hii kama ushawishi ili uweze kuwa naye kimahusiano. Naam, cha kufanya unatakiwa kwanza uyafahamu majina yake halisi, angalau mawili. Ukiyafahamu majina hayo, basi ndio utatumia dawa hii na mrejesho utaupata wa 100%. Ila sasa kitu kikubwa, unatakiwa mwili wako usiwe na nuksi mikosi. Kama utakuwa na nuksi mikosi, basi dawa hii haitofanya kazi. Kama na nuksi mikosi, unabidi kwanza usafishe mwili. Kusafisha mwili kuna njia zake, na kuna dawa za aina tofauti tofauti. Pia unaweza ukatumia maji ya bahari. Kama asubuhi pale unakuta maji ya bahari pale yanakuwa yanatoka. Kwa hiyo kipindi kile na wewe ndio unaenda kuoga kipindi maji ya bahari yanatoka. Utafanya hivyo kwa manuizo na nuksi hizo mikosi itaondoka. Pia unaweza ukatumia dawa kama vile muinula au kivumbasi kwa ajili ya kuoga na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na imani katika kipengele cha kuondoa nuksi mikosi, dawa nyingi nishaeleza, na imani watu hakutokuwa na maswali sana hapa. Naam, katika utumiaji hapa cha kufanya, utachota dawa yako kwa mkono kidogo, kama ni hivi, mkono wa kulia utachota. Kwa asubuhi unabidi utizamie ule upande ambapo unatokea jua kabla ya jua kutoka asubuhi. Mfano unaotokea upande unaotokea jua ni upande wa mashariki. Kwa hiyo utakaa chini kuelekea mashariki, manake utanyosha miguu unaelekea upande ule wa mashariki, yani unatizamia upande ule. Utaichoma dawa yako kama hivi kwa kuinyunyiza katika moto, kwa kuanza kutaja majina yako kwamba mimi fulani bini fulani, nia na mazumuni yangu kutumia dawa hii. We mlipu ni mvuto wa mapenzi, nami natumia dawa wewe. Muda huo unanuiza huku unaiachia dawa yako mdogo mdogo. We mlipu ni mvuto wa mapenzi, nami nakutumia dawa wewe kwa lengo la kumvuta fulani bini fulani avutike, anipende, ashawishike. Popote alipo, wala asile wala asinywe wala asifanye chochote, awe ananifikiria mimi tu popote alipo, na kuinua simu yake na kunitafuta popote alipo. Kwa hiyo unaweza ukatumia dawa hii, ila dawa hizi inategemea na yeye mwenyewe. Wengine mwishoni unasema kungu wa kikeni wa kiumeni, na wewe unisaidie juu ya swali hili iweze kufanikiwa, au unaweza kusema kungu wa kikeni wa kiumeni ni majini ambayo wa kikeni wa kiumeni ni dawa hizo, kwa sababu ni mambo ya asili, na dawa hizi wao ndio wanaofanyisha kwa asilimia kwa imani.
mpaka kufanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukachoma na usiutaje, lakini jambo lako likafanikiwa. Ya, ndio kama hivyo katika kipengele hiki. Imani hapo mtakuwa ushanielewa. Na pia vile vile unataka kurejesha mahusiano, utataja tu jina lako kwamba mimi fulani bini fulani ni ana madhumuni yangu ya kutumia dawa hii, mimi fulani bini fulani nimetelekezwa, fulani bini fulani ambaye amenitelekeza, wala hataki na mawasiliano na mimi, wala hata watoto wake kuwahudumia hataki, basi mimi nakutumia dawa wewe kama sababu nahitaji fulani bini fulani arudishe moyo wake, awapende wanawe na nipende mimi, turudiane kuanzia sasa, nipigie simu na nitafute popote alipo, wala siwe na amani, awe ananifikiria mimi tu muda wote ule, wala asile wala asinywe, akili yake niiteke kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naomba swala hili liweze kufanikiwa. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu swala hili itafanikiwa, kwani masuala yote ambapo Mwenyezi Mungu yeye ndiyo anaofanya mpaka yanafanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukaliomba swala likawa baya, lakini Mwenyezi Mungu huyo ndo anafanya swala hilo pia linafanikiwa. Kwa hiyo ndio kama hivyo, hata wachawi utakuta anamuomba Mwenyezi Mungu. Japo kuna majini ambao vile vile naye wanaomba vile vile kwa Mwenyezi Mungu mpaka ile swala naye linafanikiwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Na imani katika kipengele hiki utakuwa ushajifunza kitu fulani. Na mlipu huo wewe utaupataje kwa wewe mgeni? Lakini pia maoni yako yanahitajika hapa. Kama utataka nilirudie hilo posti kwa mmea wa mlipu, basi wekeni maoni chini, naweza nikairudia mkauona mmea huo upoje, au pakua video ambazo nilizo upload utaweza kuona na utaweza kutafuta. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Lakini pia unaweza ukaenda kununua katika duka la dawa za asili ukatumia, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yakawa mazuri zaidi. Na mimi natoka katika kipengele cha mapenzi naingia katika kipengele cha biashara. Lakini hapa kwa wale pia vile vile ambao wanakuwa na certificate zao, lakini kupata kazi inakuwa kipengele, wana apply sehemu tofauti tofauti. Pia unaweza vile vile ukatumia, ni masuala hayo hayo tu utatumia na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kuna wengine wanahitaji kupendwa, kusikilizwa, kuthaminiwa, kukiziwa haja, upendo kazini, kupandishwa cheo. Ni hivyo hivyo tu, ila sasa kitu kikubwa ni manuizo ndiyo yanayokosana. Kwa hiyo mfano katika kipengele tuchukulie cha kupandishwa cheo, utaanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani, nia na madhumuni yangu kutumia dawa hii, nahitaji fulani bin fulani. Hapo utataja jina la bosi, anipende, anithamini, anikubali, anikubali zaidi na kuweza kuniweka katika kitengo kilichokuwa kizuri. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakuwa unanuiza, muda huo dawa unaiachia mdogo mdogo na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Na dawa ya mlipu inakuwa haiendi kwa njia ya kupuliza. Kupuliza kuna dawa zake. Dawa ya mlipu lazima uchome katika moto. Hiyo dawa ya mlipu lazima uchome katika moto kwa manuizo husika na mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo katika masuala yote ya kimapenzi, mvuto unatumia hivyo. Na pia vile vile katika kipengele cha biashara, kuna watu wana biashara zao, lakini biashara hizo utakuta anachukua biashara anakaa nayo mzigo hata miezi miwili, mwezi mmoja haujaisha, lakini utakuta mwenzie anachukua mzigo anakaa nao mwezi tu kashamaliza, au wiki mbili. Lakini ukija kuangalia ni bei ndio hiyo hiyo anauzia jirani yake, na ubora wa nafaka ni huo huo anauzia jirani yake, lakini unashangaa jirani yake anauza haraka ndani ya wiki, wiki mbili kashamaliza, anaenda kuchukua ingine, lakini huyu hata robo yake hajamaliza juu ya nafaka hizo alienda kuchukua. Basi cha kufanya sasa hivi ni dunia imekuwa imebadilika, wengi sasa hivi wanakuwa wanajiingiza katika haya maswala. Kwa hiyo wewe kama utasema kukaa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ataleta riziki, ndiyo pale unatakiwa sasa riziki unabidi uwe na uvumilivu kama hutaki mivuto hii kuitumia. Na kwa sababu wengine wanaona ni kama ushirikina, Masuala ya ushirikina hawataki, wanataka vile vile Mwenyezi Mungu analeta riziki. Basi hata hii vile vile Mwenyezi Mungu analeta riziki, lakini kupitia katika sababu hizi za dawa. Lakini huku ukiona pabaya, basi ganda na duka lako uza mdogo mdogo, lakini utachelewa. Lakini utachelewa sana. Naam, ndugu zangu, basi katika masuala ya biashara utatumia kuchoma dawa hiyo mdogo mdogo. Na kuchoma unaweza ukachomea kokote kwa manuizi husika. Utaanza kutaja jina lako, mimi fulani bin fulani, ni ana madhumuni yangu kutumia dawa hii katika kazi yangu ya kibiashara. Wateja wanakata, wateja wanakuja kwa kujivutavuta. Sasa mimi leo natumia dawa hii, inahitaji wateja waje kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote riziki hutokea. Basi na mimi riziki hizo niweze kuzipata. Wateja wanipigie simu na waniamini na waweze kuja. Waweze kuja kununua bidhaa zangu, basi vitu kama hivyo. Na katika uchomaji sio lazima uchomee katika eneo la biashara, unaweza ukachomea hata nyumbani kwako au hata polini, uwanjani, popote. Unawezekana biashara yako ipo Zanzibar, wewe upo huku, basi unaweza ukachoma kule, umemweka mtu anauza, basi na mambo yakawa fresh pia. Sio mpaka uwe na karibu na biashara au uwe katika eneo la biashara, hamna. Kwa hiyo fanya hivyo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, ila inategemea na manuizo yako kwamba yako vipi. Kama manuizo yako ya pindi pindi, unaweza ukachoma kwa muda siku moja, siku mbili, mambo yakawa mazuri zaidi. Lakini dawa hii kwa kawaida inakuwa inajibu papo hapo. Mara sasa hivi biashara imekuwa ni ushindani. Kama imekuwa ni ushindani, wafanyabiashara asilimia nyingi wanakuwa wanaingia huku, na afadhali mivuto midogo, lakini wengine utakuta wanaenda sehemu kubwa kubwa, hususan utakuta Ngende, utakuta sehemu mbalimbali, wengine hadi makao makuu kabisa Freemason, wanakuwa wanaingia kule ili mradi kutaka ile chapu chapu, yani kutoka chapu chapu. Lakini mivuto kama hii inakuwa ni mivuto ambayo midogo na ni mivuto ambayo haina masharti. Na mtu ambaye anatumia mvuto wa mti na mtu ambaye labda anakwenda Ngende au mtu sangine kaeka msukule kamwaga damu. Kwa hiyo watu hawa ambao waliweka msukule na wamwaga damu, huwezi ukashindana naye eti kwa kuwa umetumia kivuto chako cha mti, labda wateja wakawa sawa, hakuna. Kwa hiyo wao lazima atakupiku. Kwa hiyo wateja watapata wewe, wao wanaweza wakawapata mara 10 yake, mara 20 yake, kwa sababu wao wamekuwa wamefanya mambo makubwa zaidi ya kumtii huyo devil. Kwa hiyo asubuhi vile vile ni mambo yale yale tunafanyaje. Asubuhi utaelekea kule upande ambapo jua linatokea kabla ya jua kutoka, na jioni utaelekea ule upande wa jua unazamia baada ya jua kuzama. Utafanya hivyo na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na mimi sina mengi zaidi, bali inaishia hapa. Kama kuna maswali unaweza ukayatoa hapo chini, lakini kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, basi nakukumbusha usisahau kusubscribe kwa kulishika neno jekundu katika video yako hapo chini iliyoandikwa subscribe. Lifanye kuligusa, ukiligusa neno hilo basi itakuja alama ya kengele. Ukikuja alama ya kengele, iguse hiyo alama ya kengele, on turn all notification kwa taarifa zote basi za video nitazoziachia utakuwa hazikupiti, utakuwa unazipata zaidi. Naam, asante sana. Lakini pia kwa maelezo zaidi unaweza ukatoa maoni hapo chini, nikakupa namba ya WhatsApp ukaeleza nani yako nikakuelekeza kwa njia ya voice, ukachukua dawa na ukatumia na mambo yakawa mazuri zaidi.